Habari za muda huu mtazamaji wangu, I hope I believe uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy zile story na habari zote ambazo huwa tunakuletea hapa. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Kwa kufanya hivyo habari zetu zote zitakuwa hazikupiti. Siku chache baada ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuzuia kufanyika kwa tamasha la Fiesta usiku wa Novemba 24 katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa manispaa hiyo Aaron Kagulumjuli alieleza madhara yaliyosababisha hatua hiyo. Kagulumjuli amesema kuwa sauti ya muziki ya tamasha hilo ilikuwa hatari kwa maisha ya watu wengine, hususan wagonjwa walio katika hospitali zilizoko jirani. Alisema kuwa walipokuwa wanafunga jukwaa na vifaa vingine pamoja na kufanya majaribio, watu wawili walizimia, na nukuu, jana tu walipokuwa wakitangaza hapo Leaders, maeneo ya karibu kuna hospitali na watu wawili walizimia. Kwa njia hiyo hatuwezi kuruhusu furaha ya watu wengine ikawa majonzi kwa wengine, alisema Kagulumjuli. Mwisho wa kunukuu. Aliongeza kuwa waliamua kusitisha tamasha hilo kufanyika katika viwanja hivyo hadi watakapojiridhisha kuwa kuna usalama kwa watu wengine. Katika barua yao iliyoandikwa na ofisi ya utamaduni wa halmashauri ya manispaa hiyo, ilieleza kuwa wamezuia kufanyika kwa tamasha hilo katika viwanja hivyo na kuelekeza tamasha hilo lifanyike katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Kufuatia katizo hilo, kamati ya maandalizi ya Fiesta ilitangaza kuahirisha tamasha hilo na kurudisha fedha kwa watu waliokuwa wamenunua tiketi. Tamasha hilo linaloandaliwa na Clouds Media Group lilikuwa linafikia kilele chake Novemba hiyo 24 jijini Dar es Salaam baada ya kuzunguka katika mikoa 14. Kwa miaka kadhaa, tamasha hilo limekuwa likihitimisha katika viwanja vya Leaders Club, ingawa mwaka jana kulikuwa na sintofahamu ya muda wa kumalizika kwa tamasha hilo. Pia kwa upande mwingine, wafanyabiashara kama wauza vinywaji na chakula ambao walikuwa wauze kwenye usiku wa tamasha hilo wameonekana wakilalamika kupata hasara kubwa, huku wengine wakisema walikuwa wamekwisha jiandaa kwa kununua bidhaa zao nyingi wakijua wangeziuza usiku huo, ila baadaye imegeuka majonzi kwao. Pia wengine wakisema walifikia kuomba mikopo wakiamini siku hiyo wangefanya biashara na wangeweza rejesha mikopo hili. Hivyo pia ni masikitiko kwao. Mtazamaji wangu, hayo ni baadhi tu ya yaliyojiri juu ya kuzuiwa kwa tamasha la Fiesta kufanyika katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam mwaka huu 2018. Sasa, ili unazipata stori zote kali, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Hapa ndio sehemu pekee ya wewe kupata habari zote pale tu zinapotokea. Sisi tunakupenda na tunazidi kukaribisha karibu zaidi. Niachie comment yako juu ya hili na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Jina langu ni Princess Guli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Limo Media, together everywhere. Thank you.